Polisi hapa jijini Mwanza walipokea amri ya mahakama kwenda kumkamata mtoto ambaye anaitwa Samiri Ali Abbas aliyetakiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya mwanzo ya pale Makuyuni kwa kosa la kutofikishwa la kutokwenda shule baada ya yeye mtoto kutoroshwa na mama yake. Kwa hiyo mahakama ya mwanzo ya Makuyuni ilitoa amri ya kumkamata huyo mama ili akatoe sababu za kwa nini alimtorosha mtoto wake kutoka katika haki yake ya kupata elimu na kumtorosha kusikojulikana. Kwa hiyo polisi walichofanya ni kumtafuta huyo mtoto pamoja na mzazi wake, na waligundua kwamba wamehifadhiwa katika nyumba ya huyu Mfalme Zumaridi. Na polisi walipofika pale walimtafuta huyu kiongozi wa nyumba hiyo Mfalme Zumaridi na kumtaka msalimishe mzazi wa mtoto huyo, lakini alikataa kufanya hivyo. Na kwa kuwa polisi walikuwa wachache, basi jana waliongeza nguvu na kwenda kumkamata huyo Mfalme Zumaridi. Lakini polisi waligundua ndani ya nyumba hiyo kuna watu jumla ya 149, zaidi ya 149, na wenyewe walikuwa wanaishi pale. Hivyo basi polisi walimkamata huyu mama na kumfikisha hapa kituo cha polisi kwa mahojiano. Lakini vile vile kuna watoto ambao wana umri kati ya miaka 4 mpaka 17 na wenyewe walikuwa wakishikiliwa hapo. Na mkiangalia umri huu wa watoto kutoka miaka 4 au 17 watakiwa katika madarasa mbalimbali wakipata elimu, lakini kwa siku ya jana mtaona kwamba walikuwa wako pale na wamefungiwa kwa muda mrefu, na tulipowahoji wazazi wako wapi, hawa watoto hawakuweza kueleza vizuri wazazi wako wapi. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa kina ni kwa nini huyu mama anawashikilia watu wengi katika nyumba yake na mkusanyiko mkubwa kama huo bila kibali chochote, wakifanya ibada katika nyumba na makazi ya huyu mama. Lakini vile vile huyu mama tutakamilisha upelelezi wa kuwazuia askari wasifanye kazi ambayo walikuwa wameamriwa na mahakama kwenda kumchukua mzazi wa yule mtoto Samir. Alizuia huyu mama, kama mtaona alikuwa amesambaza clip akiwafanyia hadaa askari wetu. Nitoe wito, jeshi la polisi liko hapa kisheria na kwenye kutimiza majukumu yake tutatimiza majukumu hayo kisheria. Hatutamwonea mtu wala kumkandamiza mtu yoyote.
Hivi ndivyo ilivyokuwa Februari 23 mwaka huu baada ya kikosi maalum cha jeshi la polisi kikiongozwa na OCD Nyamagana kufika nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Polisi hao baada ya kufika nyumbani kwa Zumaridi ambako ndiko fanyia ibada zake, walitokewa na vitu ambavyo vinatajwa kuwa ni mapepo.